Nimekuwa na sessions with clients, male and female. Unajua, when talk about masturbation, hai happen tu kwa wanaume pekee, pia wanawake.
Yes. Yes.
So nime have sessions, counseling sessions, therapy sessions na hao clients, na trust you me, right now, so far so good.
Mhm.
Wengine wameniambia wameacha, but it's a journey.
Mm. Mhm.
Unajua kitu moja, watu wenye wana go through masturbation, what they don't believe is that they're gonna stop completely sooner or later. Unajua watu wanataka let's say for example amekuja amekuambia issue yako hapa kwa radio, anataka ukishamuelezea ama sasa hivi venye tunaongea sasa hivi nikishamwambia what to do, kesho atakuwa ameacha.
Mhm. Yes. Mhm. Yes.
Unajua hiyo ni jambo yenye ina take time. Unajua ni kweli, unajua.
Inachukua muda. Ni katu uraibu wa kitu fulani. You can it's addictive, eh?
Yeah, ni unajua ni behavior. Yes. Actually masturbation is the current and the new addiction yenye watu wako silent about. People are not talking about it. Vijana wanaiita kunyonga. People have normalized that word to a point that watu wanasema masturbation is wrong.
Mm. Mm.
Yes, masturbation, acha nikwambie kitu moja, Mercy, eh.
Naam.
Psychologically speaking, watu ukiongea na sex therapist, atakwambia kuna watu ambao wana go through kitu inaitwa sexual dysfunctions, ama sexual disorders, na hao watu masturbation is one of the ways wanatumia ku handle that, but to the extreme it has a side effect.
Mhm. Mhm.
And the side effect, unajua Mercy, mtu ambaye ako kwa ndoa, mtu ambaye ameoa, itakuwa ngumu sana hata kuperform, hata kutosheleza bibi yako kwa sababu umezoea, uko na ni behavior.
Mhm. Mm. Yes. Mm.
But kwa psychology there's something what tunasema about behavioral theory.
Mhm.
Kuna theory inaitwa behavioral theory, na kwa behavioral theory tunasema a behavior can be learned, it can be unlearned and it can be relearned.
Mm.
Kumaanisha hata kama hiyo ni uraibu wako ama ni behavior yako ambao maybe umekuwa ukistruggle nayo for some time, maybe kutoka uwe mtoto, uwe mdogo, ni kitu ambayo unaweza acha, si kitu unajua kitu moja ni ati watu ambao wana undergo masturbation, they need to be positive that it doesn't matter how long you have been doing masturbation, but sooner or later you're gonna stop.
Naam. Mm. Mhm. Yes.
It doesn't just happen once ama the following day nikishakwambia hivi ama nikishakuongelesha kesho unaacha.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
It takes time.
Mm.
Kuna technique ya psychology inaita systematic desensitization.
Mm.
Systematic desensitization ni ile technique ambayo inamaanisha it takes time, pole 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 tu
Pole pole. Bora umeamua kwamba nataka kuacha.
the first step actually, Mercy, ya kuacha kitu yoyote, behavior yoyote, be it masturbation, be it maybe drug abuse, yoyote tu, ni kuamua.
Mm. Mm.
Unajua Mercy, kuna mtu ambaye anaweza sema nataka kuacha, lakini hajaamua.
Yes.
There's a difference between saying and acting and deciding, exactly.
And deciding. Yes. Mm.
So you can say it with your mouth that umewacha, but in your mind you still have that struggle of will you be able to stop.
Mm.
So unafaa hata kama unasema utawacha, unafaa uweke kwa mind yako kwa positive that sooner or later utakuja kuacha.
Mm. Yes. Dakika 11 baada ya saa 5, msikilizaji, tumeingia kwenye gumzo.